Mwili wa kichanga unaokadiriwa kuwa wa siku kadhaa umeokotwa ukiwa umechomwa moto maeneo mbalimbali ya mwili wa kichanga hicho katika eneo la maduka matatu, mtaa wa Mwatulole, halmashauri ya manispaa ya Geita, mkoani Geita. Hayo yameelezwa na baadhi ya wananchi waliokuwa wakifanya usafi katika eneo la Mwatulole baada ya kubaini kuwepo kwa mtoto mchanga akiwa amechomwa moto na kufariki dunia huku akiwa ametelekezwa. Katika hatua nyingine, jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita limefika katika eneo hilo na kuchukua mwili wa kichanga hicho na kuondoka nacho, ambapo jitihada za kulitafuta jeshi hilo zinaendelea katika kubaini aliyefanya tukio hilo ili kuchukuliwa hatua za kisheria. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Ilikuwa ni asubuhi, natoka nyumbani nimejiandaa kwa ajili ya usafi wa mtaa kwa ajili ya mwenge kesho. Nimefika hapa, huu mti uko hapa jirani ni wa kwangu, ulikuwa jana umeungua kwa ajili ya moto. Nikaa naangalia, baadaye naangalia mazingira kwamba moto ulianzia wapi. Baadaye ndio nikaona kama kitu kimeungua, nikahisi kwamba labda ni nini, labda ni watu wametupia hapa, labda kuku au bata kwamba wamekuja kumtupa maeneo haya. Ndio nikasogea kuangalia hivi, nikaona kama kiumbe. Nikaita majirani zangu hapa ili waje wajiridhishe kama ni kiumbe ili tutoe taarifa. Nao pia wakathibitisha kwamba hiki ni kiumbe, ni mtoto ambaye ametupwa hapa alafu moto umechomwa ambao ni jana. Sasa nikaa nimempigia mwenyekiti, nikampigia mtendaji pamoja na wajumbe wenzangu na majirani, tukajulishana hapa kwa wingi ili waje kuona hili tukio. Basi mtendaji akawa amefika na akajiridhisha kuwa ni mtoto aliyetupwa hapa akapitiwa na moto. Kwa hiyo na majirani ndio wakaongezeka hapa watu kama hivi unavyoona, watoto wamethibitisha kuwa ni mtoto. Kwa hiyo mtendaji akawa ametoa taarifa polisi kwamba waje hapa waone hili tukio ili wajue namna ya kufanya. Lakini mpaka huu muda sasa bado polisi hawajafika, na wananchi kama mnavyoona hapa wanaendelea kuongezeka na kuangalia. Kwa hiyo mpaka hapa hatujapata mwafaka wowote, mpaka nyinyi mmekuja waandishi wa habari hatujaona polisi. Ndio tuko hivi tu mnavyoona wananchi hapa tumejaa, tumekusanyika.
Kuhusiana na hili tukio lililotokea, kwa kweli linaumiza pakubwa sana. Mimi nimepigiwa simu na mke wangu kwamba kuna kitoto huku kimechomwa. Nikamuuliza kitoto kimechomwa? Kimechomwa. Mazingira yapi? Ndio akanielekeza. Sasa na mimi nikasema ni vyema sana nifike niangalie mazingira ya tukio jinsi yalivyo. Kweli nilipofika hapa, kweli kitoto kimechomwa. Kwa kweli inaumiza sana, lakini vile vile nashangaa kuona kuanzia saa 2 tukio limetokea mpaka muda huu jeshi la polisi bado halijafika. Kwa jitihada ambazo zimefanyika, inasemekana kuwa asilimia kubwa jeshi la polisi walikuwa kwenye mambo ya mapokezi ya mwenge. Kwa hiyo ndo maana wamechelewa kufika eneo la tukio, lakini kwa mawasiliano yaliyopo ni kwamba wako njiani wanakuja. Wameomba kwamba wananchi wazidi kuwa wavumilivu na wenyewe muda sio mrefu wanafika hapa muda sio mrefu. Lakini kiufupi tukio hili linasitikisa sana na linashangaza sana. Na vitendo kama hivi kwa kweli sio vizuri na inaumiza sana, kwa sababu ukiangalia hiki ni kitoto kichanga. Hatuwezi tukajua kesho kutwa kilikuwa kitakuja kuwa nani katika dunia hii. Kwa kweli ni ukatili ambao ni wa kinyama. Mimi niwatake wananchi bana, tujaribu kumuogopa Mungu, kwa sababu hizi ni kutokuwa na hofu na Mungu. Kwa hiyo tukimuogopa Mungu tutaepukana na matukio ya staili hii.
Sisi tulikuwa kwenye usafi wa mazingira, tukapigiwa simu na mjumbe mwenzangu huyu aliyetoka hapa kwamba jamani, kuna tukio, wajumbe njooni. Tulikuwa na mtendaji wa mtaa, ndio tukawa tumefika hapa kwenye tukio. Kweli tulikuta tukio liko hapa, ndio tukawa tumechukua uamuzi kwamba tufunike mwili wa huyu mtoto.
Kilichotokea hapa ni nini? Tuelezee angalau.
Kilichotokea hapa na sisi tumekuta kama jinsi ambavyo mmekuta hapa. Tumekuta kweli mwili wa mtoto umechoma moto na hatujabaini ni nani aliyefanya.
Hakuna binti ambaye yuko labda kwenye mitaa yenu ambaye mlikuwa mnahisi kwamba ni mjamzito alafu ndo akawa amefanya hiki kitendo?
Mitaa hii mimi sikai mitaa hii, mimi nakaa mtaa wa chini kule Nguzo Mbili. Mimi ni mjumbe wa balozi namba 5 Nguzo Mbili. Balozi wangu ni Mariam Saidi.
Nini ambacho unapenda kuwasihi wazazi na walezi wanaofanya vitendo kama hivi?
Na hapa tayari tumeshalikemea tu kwanza mimi nimewaambia wazazi wote, wananchi walioko hapa, jamani, katika mitaa yetu hebu tufanye upelelezi kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamuona ni mjamzito, humuelewi elewi kwamba amejifungua na kama amejifungua mtoto yuko wapi. Sio kwamba uende moja kwa moja umfosi. Toa taarifa kwa ujumbe mfupi, peleka ofisi. Hata kwa balozi, peleka kwa ujumbe.